A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu twende tukajifunze dua, dua ya kuondosha presha, dua ya kuondosha huzuni, dua ya kuondosha mawazo, dua ya kuondosha wasiwasi. Yaani ukiwa umekumbwa na bahari ya haya tunayoyasema, basi dua hii ukiisoma, wallahi Mtume kaapia kwamba mambo yatakuwa safi na salama. Ni dua hii ambayo tunayokwenda kuisoma. Wale wote wenye kusumbuliwa na mapresha, wenye kusumbuliwa na mawasiwasi, mawazo, yani mtu hana amani, anakuwa muoga muoga, akiambiwa kitu kidogo anashtuka, moyo unakwenda mbio. Usiwe na mashaka, tunakuandalia dua mujarabu kabisa. Japokuwa katika tatizo hili Mtume alikushawahi kuelekeza dua hii, lakini pia nje na dua aliwahi kuelekeza uji maalumu, uji ambao ukinywa unakwenda kuondosha mawazo na wasiwasi. Insha Allah, na huu uji tutakuja kuufundisha. Na katika zama za Mtume ilikuwa ikitokea mtu amekufa, basi Mtume alikuwa anaamrisha watu wakapike huu uji wautumie wale wanaohudhuria msibani pamoja na ndugu wa marehemu. Kiukweli watu walikuwa wakinywa uji huu, yale mawazo mawazo, fikra fikra zile zinaondoka, uchungu mkubwa unakuwa unapungua. Kuna uji unaitwa atalbina, talbina linnabi, talbina lirrasuli, uji maalumu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana nikakwambieni ndugu zangu, Uislamu haujaacha kitu. Uislamu umebeba kila kitu. Sasa hebu leo twende tukajifunze hii dua, sio dawa, dua ya kuondosha presha, kuondosha huzuni na kuondosha mawazo, kuondosha wasiwasi. Dua yake ni kama hii, tunaisoma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukianza katika kitabu chetu hichi tunasema an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee. Qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba alisema Mtume, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mungu na amani ziwe juu yake, ya kwamba ma asaba musliman qattu, mtu hawezi kupatwa, hawezi kusibiwa na mambo haya. Yapi hayo? Hamun au hazanun, akapatwa na wasiwasi au akapatwa na huzuni. Hakuna mtu anayesibiwa na mambo haya. Faqal, kisha akasoma dua hii tutakayoifundisha, alafu akaendelea kuwa na matatizo haya. Hayupo mtu huyo, hajazaliwa, hayupo, hajapatikana. Hata Mungu mwenyewe hana mpango wa kumleta mtu wa namna hiyo ambaye atakayesoma dua hii alafu eti akaendelea kuwa na huzuni zake. Hakuna mtu wa namna hiyo. Haya ni maneno yanayotoka katika kinywa twahara kabisa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo yoyote ambaye atakayesibiwa na misukosuko hii, wasiwasi, huzuni, pressure, hapa ndo maana tukasema hii wasiwasi, yani hamun, hii ni jamii ya mambo ya wasiwasi. Wasiwasi ndio unampelekea mtu masuala ya pressure, moyo kwenda mbio. Ndio maana tukasema ukiwa una tatizo la pressure, dua hii inakwenda kuvunja vunja pressure yako. Lakini huzuni, mtu anahuzunika, kafiwa au kaharibikiwa na mali yake, duka limeungua, kafilisika, kaagiza mzigo mbali kabisa, mzigo umekuja umeharibika, ana huzuni mtu huyu. Au mambo yake yameharibika, biashara zake zimeharibika, kila kilichomo kimeharibika, watoto wake wameharibika, familia yake imeharibika, nyumba yake imeharibika. Mtu huyu pengine nyumba imebomoka, gari yake imegongwa, ana matatizo na dhiki na shida, anawaza, ana huzuni, presha zinampanda mara kwa mara. Basi Mtume anasema ma aswaba musliman qat, awezi akasibiwa mtu huyu hamun au hazanun, akasibiwa na yote haya, alafu akasoma dua hii eti asipate raha, afu asiondokewe na hii huzni, asiondokewe na hizi presha za wasiwasi na kadha wa kadha. Hakuna kitu kama hicho. Maana yake ni kwamba atakayepiga dua hii akipatwa na zahma hizi, basi ataenjoy na atafurahi na atakuwa safi na salama. Sasa twende tukaone ni kipi ambacho akikisoma huyu mja ataondokewa na hizi zahma. Ni hichi ambacho ametufundisha Mtume kupitia katika hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasema kwamba faqal, mtu huyu akasema baada ya kupatwa na zahma hizi, shida hizi, misukosuko hii, mawazo haya, presha hizi, huzuni hizi, wasiwasi huu, akapatwa na misukosuko hii, alafu mtu huyu akasema Allahumma inni abduk wabnu ummatik nasiyati fi yadik madin fiya hukmuka adlun fiya qadauka as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadan min khalqika au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indaka an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa jalaa huzni wa dhihaba hammi. Akasema maneno haya niliyoyasema, akayatamka maneno haya vizuri mpaka akafikia hapa. Basi Mtume anasema huyu mtu ataondokwa na misukosuko yake. Kwa nini? Anasema kwamba illa adhhaba Allahu anhu karbahu, Mwenyezi Mungu atamuondoshea dhiki zake za haya yaliyomsibu. Illa adhhaba Allahu anhu karbahu, Mungu ataondosha dhiki za matatizo yaliyomsibu, Mungu ataziondosha. Lakini sio kuziondosha dhiki hizi tu peke yake, wa abada lahu makana huznihi faraha, na Mungu ataibadilisha ile sehemu ambapo ndo imekaa huzuni yake, Mungu ataweka furaha. Yani ile huzuni iliyompata, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kuibadilisha, itakuwa sio huzuni tena, itakuwa furaha. Hapo ndo tunasema mtu anakuwa oya oya, maana yake huzuni imeondoka, furaha imetanda, Mungu kapachika furaha. Je, tupewe nini na Mungu ili tuone kwamba Mungu anatupenda? Mungu atupe nini tuone kwamba anatupenda? Ndugu zangu, tuitumie sana dua hii. Ndugu zangu, pia hata watu wa mipira vile vile watumie sana dua hizi.
Kama ndugu zangu wa Simba, Simba Sports Club au Sunderland, tumieni sana dua hii, maana nyinyi ni katika watu wenye huzuni sana kila mwaka. Wallahi mnapata huzuni kubwa sana. Tumieni sana dua hii. Niliwahi kusikia kwamba yule Ali Kamwe kwamba yeye huitumia sana dua hii, ndio maana huzni inamtoka kila mwaka, anakuwa hana huzni. Sasa ndugu zangu, mkiongozwa na bana nani yule anaitwa Ali sijui Ahmed Ali, tumieni dua hii inshallah, ili na nyinyi pia muondokewe na huzni inshallah. Huzni zistande. Watu wanakufa kwa sababu ya huzuni, mawazo, wasiwasi, pressure, maumivu yanatanda yanakuwa makubwa. Hebu tutumie dua hii, wallahi tutaona siri ya dua hii. Tunaendelea mbele, hatujamaliza bado somo hili la Mtume. Bado tunaendelea. Inasema kwamba hii ni katika hadithi za Mtume. Inasema kwamba qalu, wakasema maswahaba kumuuliza Mtume Muhammad, wanamwambia ya kwamba ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, afala nataallamu hadhihi lkalimati, je, hivi hatujifunzi maneno haya? Sasa huyu anauliza hatujifunzi maneno haya vipi? Yaani unataka kila kitu tu Mtume akufundishe? Tayari kashayasema, unataka ufundishwe vipi? Ndio maana Mtume akajibu akasema, qala, anasema sasa Mtume, bala, hapana, ya kwamba yambaghi liman sami'ahunna an yata'allamahunna, inastahiki na inapaswa kwa aliyesikia hichi tulichokisema, hichi nilichokifundisha, basi ajifunze hapo hapo. Haina haja ya kuandikiana ubao na chaki. Tuchukue maneno haya tuyaandike kwenye ubao, hakuna haja hiyo. Maadam nimekwisha kwambieni enyi maswahaba zangu, jifunzeni sasa hivi na muanze kuyatumia sasa hivi. Huo ndiyo zawadi, hiyo ndiyo zawadi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa swali la kujiuliza, je, tunaitumiaje dua hii? Tunaisoma mara ngapi? Tunaisoma wakati gani? Hapo sasa, maana sio tena uje uishie tu hapo ukabeba ukaanza nimetajiwa dua, nimeelekezwa dua ya Mtume, niende nikasome. Kuna maelekezo yake shekhe. Maelekezo yake sasa ndiyo haya. Kinachotakiwa ni kwamba uchukue udhu kwanza, kisha ukishapata udhu uswali rakaa mbili, sunnatil haja, swali rakaa mbili. Kisha ukishamaliza kuswali rakaa mbili, alafu fanya istighfari mara 111, kaida zetu, kawaida zetu, 111 istighfari. Ukishamaliza kufanya istighfari 111, fanya salatu ala nabi, yani manake mswalie Mtume mara ngapi? Mara 111. Ukishamaliza kumswalia Mtume mara 111, sasa ndiyo utaanza kuisoma dua hii. Dua hii utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 21, lakini kwa muda wa siku 7 mfululizo, yani leo, kesho, kesho kutwa, mpaka kutumia siku 7. Lakini utaanza lini? Anza siku ya Jumatano, utaanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Hii siku ya Jumanne utakuwa umemaliza. Kwa utaanza Jumatano, utamalizia siku ya Jumanne. Hapo utakuwa umekamilisha siku 7, na yenyewe utaisoma mara 21. Na dua yenyewe ndiyo hiyo ambayo nimekwisha kusomea, nairudia tena kwa faida ili upate kuelewa. Inasema Allahumma inni abduk wabnu ummatik wabnu ummatika nasiyati fi yadik madhin fiya hukmuka adlun fiya qadauka As'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indak an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa jalaa huzni wa dhihaba hammi. Hapo ndipo utakuwa umemaliza dua hii. Utaisoma wa dhihaba hammi, umemaliza. Kwa utairudia mara 21. Wallahi mambo yako yatakuwa safi, mambo yatakuwa salama, mambo yatakuwa barabara kabisa kabisa kabisa. Na kuombeni sasa, enyi ndugu zangu wenye mashaka kama haya, wenye wasiwasi kama huu, wenye dhiki na shida kama hizi za matatizo haya, hebu twendeni tukazitumie dua hizi, insha Allah itaweza kutuokoa katika environment ya maisha yetu. Mwisho kabisa, naomba nikuletee taarifa ya kwamba tunacho bado kile kitabu ambacho kinaelezea dua za majina ya Mungu 30. Walillahi alasmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, basi muombeni kupitia majina yake hayo. Kitabu hichi kinaelezea majina kuanzia Allah, kuna Arrahmani, Arrahim, Almalik, Alquddus, Assalam, Almu'min, Almuhaimin, Alaziz, Aljabbar, Almutakabbir, Alkhaliq, Albari, Almusawwir, Alghaffar, mpaka mwisho yametimia majina 30. Ni haya niliyokutajia na mengine majina 30. Lakini majina haya 30 ni majina ambayo kila jina moja lina sifa yake na lina muda wake wa kusomwa na lina uzito wake wa kulifanya. Yaani mfano, tunachukua mfano labda jina la Ar-Rahman. Ar-Rahman, tunachukua neno Rahman. Re ni ngapi? Ni 200. Tunakuja he ni 8. Jumla re na he tunapata 208. Mimu ni 40. Ar-Rahman. Jumla tunapata 248. Nuni ni 50. Nuni ni 50. Kwa 248 jumlisha 50 tunapata ngapi? Tunapata 200 na ngapi? 90, 290 na ngapi? 98, si ndio hivyo? Ya. Kwa jina hili linakuwa lina uzito wa namna kama hii. Kwa kuwa jina hili linakuwa lina uzito kama hii, tumekuwekea kabisa, maana yake utalisoma kwa idadi hii ya translation ya hili jina, namna tulivyolichambua. Kisha baada ya hapo, ukishamaliza kulisoma, alafu unaelekezwa ufanye nini. Ulisome kwenye maji au ulisome kwenye kitu gani, afu uswali rakaa mbili, uelekee kibla, uswali rakaa mbili. Yaani unaelekezwa kila kitu cha kufanya. Ukitoka hapo utasoma kwa muda wa siku ngapi? Siku 3, siku 5, wiki, siku 21 au siku ngapi? Ndivyo tulivyokupangia. Jina moja tu, yaani jina moja tunakuwa tumekuelezea vikorobwenzo vyake vyote vya kulitumia. Sasa kwa kuwa tumekuelekeza vikorobwenzo vya kulitumia jina hili, maana yake wewe utakwenda kulitumia kulingana na ile shida uliyokuwa nayo. Katika jina la Ar-Rahman linatibu shida gani? Lakini sasa Ar-Rahimu naye ina shida zake nazo zingine. Al-Malik naye ina shida zake. Al-Quddus ina shida zake. Sijui As-Salam, mathalan ismu Salam, jina la Assalamu linadili na masuala ya mali, riziki, utajiri. Je, utalitumiaje? Mara ngapi? Saa ngapi? Kwa idadi gani? Utakwenda kukuta katika kile kitabu chetu. Ndio maana nikakwambia kitabu hichi ni adimu kukipata madukani. Kitabu hichi nimekiandaa mimi mwenyewe, nimekiandaa tena kupitia kukokotoa katika vitabu vikubwa vikubwa Vya wana wa chuoni, ndio nimekuandikia kitabu kile. Insha Allah, naomba twende tukakifanyie kazi kitabu hichi, mambo yatakuwa safi na salama. Lakini pia bado tunatoa nusra, kama kuna mume anataka mke kuoa, kuongeza mke, au ndo unaanza, njoo tutaongea. Tufate katika namba zetu za simu hizo unazoziona hapa katika hii alama ya njano. Au mke anataka mume, njoo tutakuozesha. Tumekwisha ozesha ndoa zaidi ya 40 na bado watu wanataka kuoa na bado watu wanakuja wanataka kuolewa. Sasa we nani mpaka usipate mke? We nani mpaka usipate mume? Njoo insha Allah tutakupatia mume bora au mke bora kupitia dini na kupitia kheri na baraka insha Allah. Mwisho kabisa nasema usiache kusubscribe katika channel yetu na kushare ili na wengine wapate kujifunza nawe upate thawabu insha Allah. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.